Hi. It's all about adventure. Welcome to Adventure World and explore more with HK Adventures and Tour. Maji.
Magari makubwa. Unajua Eyasi ndio famous kwa vitunguu maji.
Ah, okay.
Yaani wanapeleka mikoani mpaka Nairobi. Nadhani pia
Okay, karibu tena kwenye Ulimwengu Adventure. It's your boy Sen, kama kawaida mzee wa matembezi. Na leo tuko maeneo ya Karatu, niko kwa ajili ya kwenda kukuhabarisha mambo mengi au kukufahamisha na kukuonyesha pia mambo mengi yanayojiri katika jamii nzima ya Wahadzabe. Leo tuko kwa ajili ya kwenda kutembelea Hadzabe tribe ambayo inapatikana maeneo ya Lake Eyasi na ni kilomita 42 kutoka eneo la Karatu mjini hapa mpaka kufika maeneo yao ya Lake Eyasi, sehemu ambako kuna misitu ambayo Wahadzabe wanaishi.
kwa hiyo maji chini ni kilimo cha umwagiliaji.
So ungana nasi kuweza kufahamu mengi zaidi yanayotokea katika safari yetu na mangapi yatajiri mpaka kufika Lake Eyasi na kwa ajili ya kuweza kuexplore utamaduni, taratibu za maisha za watu hawa ambao wanafahamika kama Wahadzabe au Bushmen wa Tanzania. So twende pamoja tuweze kufurahia safari hii pamoja na tuweze kuenjoy yale yanayopatikana katika safari hii. Fika katika maeneo ambako Hadzabe tribe wanaishi. Hapa tuko kwa ajili ya kuweza kuexplore, kujua tamaduni zao, kuona namna wanavyoongea, kujua taratibu za baadhi ya vitu ambavyo wanavifanya kwenye maisha yao ya kila siku. Moja ya vitu ambavyo vimeshangaza pia watu ni kwamba wanaongea Kiswahili. Sasa tumetamani kujua namna gani pia, kwa nini wamejifunza wapi Kiswahili na wamejuaje Kiswahili, na moja ya vitu pia ambavyo vinastajabisha zaidi ni lugha yao ambao wanatumia kuzungumza au kuwasiliana wao kwa wao. Yeah, so tuendelee kufuatiliana tuweze kujua mangapi na mazuri ambayo yanapatikana katika tribe hii ya Hadzabe na tuweze kujivunia utamaduni huu ambao unapatikana ndani ya ardhi yetu ya Tanzania. Hawa ndo Bushmen wa Tanzania. Yeah, so twende tuka explore zaidi utamaduni huu ambao unapatikana katika sehemu hii ya Lake Eyasi.
Okay. Noma sana, noma sana, noma sana.
Hii ni baada ya kufika Hadzabe au Hadzabe tribe na kupata ukaribisho huu ambao unapatikana kwa vijana hawa wa Hadzabe.
Anatafsiri hapa.
Hantu akampata swala, na hapa ndo tuko kwenye kumwandaa taratibu taratibu. Tunakuacha
Yaani kuanzia hapo mpaka kule vijana wote wale waliooa kuna dada zao na sisi vijana tuliooa.
Mshazari.
Huku. Sasa atafanya nini katika hivyo?
Kwa hiyo nyewe mnalala kwa mshazari hivi? Kama ngozi kama hii mnalala watu wangapi?
Kwa hiyo hapa mnatumia tu silaha ambayo mna hiyo tu.
Ziko nyingi sana uone zimesimama hapo.
Kama zipi nyingine?
Sisi tunatumia upinde ni tu. Hakuna silaha nyingine.
Nani amechora hapa? Nani kachora hapa?
Kuna jamaa moja hivi alikujaga ya kizungu hivi, sasa alikuwa kazi yake ni kuchola chola tu.
Bachelors ndio nalala hapa.
Ndio katucholea hii.
Ah, okay. Hao wengine wote wanajua Kiswahili?
Wanajua
Nyewe mmejifunza wapi Kiswahili sasa wakati
sisi tunakaa na Waswahili na wengine wa Mburu, Mang'ati, wanajua jua Kiswahili.
kwa wanawafundisha mpaka mnajua?
Maana huko unaye rafiki wako wa Kiswahili.
Okay. Hii mishale yenu mnatumia nini, miti gani kutengeneza?
Utashindwa nini? Hii ni ya sumu hii.
Mnatumia miti gani kutengeneza?
Hii hapa. Hiyo fimbo au sumu.
Hii fimbo, hii fimbo.
Miti ya sumu ndio hiyo.
Huu mti ni wa sumu.
Ah, ni kama ile ambayo inawasha ile.
Huu.
Si ile ambayo inawasha ile miti.
Kwa hiyo huu nikijichoma nao mimi unanidhuru.
Kabisa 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 bro.
Au huo mshale juu kwenye hiyo ncha ndo umeweka sumu?
Hapa hivi kwenye hizi hapa, hii ni uweusi yote, hii uweusi wote, hiyo hapa ndio sumu.
Okay.
Hii hapa ikiingia tu mpaka upasuliwe ndo utoe hii mshale.
Ni sumu mnaitengeneza na nini? Yeah, unaitwa nani?
Ngo ngo ngo.
Ngo.
Ngo ngo ngo.
Kwa Kiswahili unamaanisha
Ni mtu ambao haogagi.
mtu ambaye haogagi. Da. Naona puliza dawa vya kutosha yani. Yule swala mmemkamata leo? Mkamata leo. Mshawahi kukutanaga na simba katika mawindo yenu?
Sasa mpaka tukamua.
Na mnamkalisha. Ngozi yake iko wapi sasa?
Hamna
Mmoja aje huko.
zamani.
Oya, sogea mbele man. Nipo na waindaji hawa wenyewe.
Mimi naomba nipige picha hapo.
Vaa ngozi sasa. So unashika tu nani? Wacha we. Ehe. Huo mshale una sumu, usio kuachia.
Ah, wewe ni unakuwa unatoa sumu.
Unatoa sumu mbele.
Hajaweka kwenye upinde kule huko.
What do you wanna say?
Ipo hapo kweli mle. Hiyo hata mimi naweza kukaa pale tumeipiga huyo.
Bush husband.
Oh, so tunakuacha hapa.
Tunaniacha hapa.
Okay.
Yes.
Ase. Hey. Eh, bwana unaitwa nani? Unaitwa nani?
Shakwa.
Shakwa. Jina la kinani? La Kizabe, la Kihadzabe. Anga. Anga. Bwana, nyie mnawake vibonge. Tunataka tukuachie mke huyu.
Yuko lika lake huyu.
Huyu ndo rika lake.
Amue kwa miaka, yani kuna muda fulani ukifika au ni vyovyote ukiamua na
Tawaje hasa kama mnataka mnakaa na watoto sasa.
Yaani mke wewe ukimpenda tu mna
alafu mwachane. Na wenyewe Waswahili mnafanyaje?
Sisi kwa mfano kama umempenda huyo, unaenda kwenye familia yake, unatoa mahari alafu unamuoa.
Mahali kama nini sasa?
Inaweza kawa hela au ng'ombe.
Hela kama sisi huko polini tunatoa wapi sasa?
Unapeleka swala.
Ng'ombe sisi kwa sisi ng'ombe pia.
Sasa sisi
Wanapeleka babuni.
Unapeleka swala.
Unachukua mke bure.
Na leta huko nyani na debe za masali asali hapo.
La la. Anamleta huku ndani hapo anatembeza asali. Nyani. Ndani.
Utaku.
Naomba bangi wavute ili walewe, ingie kichwani.
Sana hata kwa ehe gweke na isi au magweko.
Hata bwana mama teta ya.
Ya sa nenebe abe
Bangi bangi.
Chuka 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 tele tele akabi kakata kaka.
Nani alionyesha kwamba bangi ni nzuri?
Akifanya hivi, akifanya hivi
Jina lake?
Api si mambo poa.
Api tia ela. Api tia ela. Uto nga nga nga. Nasikia hizo nga nga.
Tunaendelea kuexplore utamaduni wa Hadzabe hapa. Ya, tunaangalia namna wanavyopiga mishale wakiwa mawindoni. Yep. Shooting the arrows. What? Man, bwana, hizi ni shooting ambazo wanazitumia kwa ajili ya kuweza kupiga mishale kama wanavyoweza kuona wanalenga. Yeah, kwa ajili ya kuweza kulenga. Hapo tushamuua swala, sio? Yeah. Yaani ukipigwa mzee huu Muona mshale ulivyoingia namna hiyo eh?
Na mshale umebaki ndani.
Sasa najaribu kupiga, si kama ataweza,
Tunatoa mshale suruali.
make wanaume.
Mzee Jumomo.
Ah, ufiki. Wanaume wada.
Only one.
Wanajua kuvuta.
Ehe, na huyu. Naona huyu kababuka.
Wanaume tushajua hapa.
Pia hela. Ana butu hizi. Wallahi kweli
Anatakiwa ikamatwe hivi.
Jamaa alikuwa ni mambo yako hayo.
Vuta alafu naachia. Hiyo ndio inasukuma.
Kumbe ndio maana unavuta kidogo basi ukiweka hivi unavuta sana.
Navuta hivi. Sasa mfano
Amka na sasa ndio hizo labda badilishe.
chache hiyo ndio inasukuma.
Babake.
Na lazima una uzoefu, lazima uende training. Hii yani ukikaa hivi yeye unaona inahama eh?
Mwachia. Achia.
Inahama yani.
Achia.
Kaza mkono.
Mimi mwanaume wa damu sana.
Lube hair. Thank you.
Nube.
Nube air.
Ni hiyo hiyo the same.
Thank you, kwa heri.
Karibu, karibu
Usepaha. Karibuni. Karibu, kwa herini. Okay. Toto kwa ajili ya kuweza kujifunzia kuwinda digidigi na panya na wanyama wadogo wadogo ambao wanapatikana katika misitu hii ya Lake Eyasi. Na hao ndo wakina mama wa Kihadzabe.
Api.
Mutana aya.
Mtana aya.
Aya.
Mtana aya. Mtana ba. Wakina mama ndo wanatengeneza hivi.
Nzuri, hivi vitu kununua ni nzuri, inawasaidia wao.
Okay. Yeah, of course inawasaidia na pia ina yani yeah, na pia ni urembo, unajua nyumbani unaweza kaweka kitu ambacho.
Inakuwa nzuri sana. Kidogo wanapata mahitaji yao na nini.
Alafu unajua kama hivi vitu sijaviona sana kwenye nani za kitamaduni. Vya Wamasai vishakuwa ni famous sana, lakini hivi bado.
Hizi kwa hii bado, yes, naona kama hii.
Hii hata hivi nani hivi bado havijawa maarufu sana kwenye.
Kwa hiyo wao kuchukua mazao ni nzuri.
Yeah, very unique yani. Unaweka pambo ndani.
Kwa hiyo inawasaidia hata wanapata kwa sukari nini. Kama ni shilingi ngapi?
Hivi ni vitu vya asili ambavyo vinatengenezwa na wakina mama wa Kihadzabe.
Hii ni asili kabisa.
Kama unaweza kuona miko ya kiasili, kuna kiko pale ya, na vitu vya namna hiyo, kuna kikombe vya kuchonga.
Hii ni shoka.
Hiyo ni shoka, okay, ya nani ya toi kwa ajili ya kufanya kama urembo na vitu kama hivyo. Kuna midoli kwa ajili ya watoto kama hivi.
Ile video lakini itajisave kweli? Bwana. Nipo Naima.
Ehe, mnafanyaje mkiwa Naima?
Hapa tunaangalia hizi kacho za Wahadzabe.
Ehe.
Mdoli.
Mdoli.
Wewe.
Mdoli.
The unique product ya.
Yeah, of course, yeah.
Yaani bado TBS kuja.
Jamani, tuwasupport nyumba zao za malazi kama unavyoweza kuona za watu wa jamii hii ya Hadzabe. Hapa nje kuna mtoto. Hey, hi. Yeah, hii ndio nyumba yao. Wanaishi kwenye nyumba za nyasi kama hivi unavyoweza kuona. Yeah. So yeah, it's all about adventure. Tuko hapa ndo explore tamaduni wa Hadzabe, japokuwa tumefika tumechelewa, lakini tumepata chochote kitu kuhusiana na tamaduni hizi ambazo zinapatikana huku Lake Eyasi. Nyumba ikiwa inatengenezwa sasa hii, ikiwa bado haijakamilika hapo. Tunapanda, tunaondoka, tunaendelea na safari kurudi Karatu. Punguza mafuta ba, tunaomba utukaribishe kwa Kihadzabe hapa.
Ng'o ng'o ba.
Usepa a ǃo ta a ntsie ta ombo zu an qasa ta tloma ta qakia mai.
Okay, na nataka kusema kwa heri.
Nube eya.
Nube ya bye bye, kwa heri.
Ndio.
Kwa heri ya kuonana. So till next time kwa Ulimwengu Adventure anasema usepa r.
Usepa a.